Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali yote, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ikhwatul iman, ninawahusia pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema katika viumbe vyake watakaofaulu ni wale ambao watakayemwogopa yeye, hao ndio ambao watakaofaulu. Kama ilivyokuwa ada kwa Waislamu na ni sheria pia kwa Waislamu, kila baada ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa kuwa wanahusiana katika mazingira ambayo ya kuchukua ujumbe wanaousikia na wanaosema wakafanyie kazi katika muda wa wiki, kwa sababu ni swala gumu sana Muislamu anapokuwa nje na kupewa mawaidha, anapokuwa hana mtu wa kumnasihi katika kheri. Kutokana na umuhimu wa kunasihiana na kuambizana, ndiyo maana Allah akatuwekea sheria kila Ijumaa, kila baada ya wiki tuwe tuna maudhuu maalumu tunaipangilia, au kwa mujibu wa matukio maalumu tuyaelezee vipi tutakabiliana nayo. Leo Allah akipenda, na namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki katika hilo, tutazungumzia maudhuu ifuatayo: wajibu lfardi fi islahi lmujtami, ulazima na uwajibu wa kila mtu mmoja katika kutengeneza jamii, katika kuifanya jamii iwe nzuri. Ni jukumu la kila mmoja wetu ahakikishe mazingira ya jamii yake anaitengeneza pasi na kumsubiri mwingine, aanze yeye kwanza, afu mwingine afate. Kila mtu ni jukumu lake. Wajibu alfardi fi islahi mujtami, ulazima na uwajibu kila mtu atengeneze, asuluhishe jamii yake. Na tukizungumzia jamii ni neno la Kiswahili, kila mtu analielewa. Nikizungumzia jamii, kila mmoja wetu anayotuzunguka, tunamaanisha jirani, baba, mtoto, hiyo ndiyo jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo ni lazima uitengeneze au tuzitengeneze jamii zetu, tuzifanye ziwe jamii nzuri. Sisi ndiyo wajibu wetu, tusisubiri Mwarabu wala mzungu kuja kututengenezea jamii zetu. Ni sisi ndiyo jukumu letu tutengeneze jamii yetu ili tuishe sisi na wenzetu kwa usalama na katika mazingira Mwenyezi Mungu anayaridhia. Min khasais nidhamu almujtamii fi lislam, katika sifa ya mfumo, katika sifa ya mpangilio wa Kiislamu kwenye jamii ni kumbebesha jukumu kila mmoja wake katika jamii hiyo, jukumu la kuitengeneza jamii hiyo. Ni miongoni mwa nidhamu ya Uislamu, nidhamu ya Uislamu, mfumo au mpangilio wa Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, kawapangilia nini katika kutengeneza jamii. Pasi na kurefusha maneno, jamii, narudia tena, kila mmoja anayekuzunguka katika mazingira yako unayoishi, hiyo ndio jamii yako. Kifupi, Waswahili wana taarifu zao kuzungumzia jamii, lakini inamaanisha ninaeleweka. Kwa hiyo kila mtu ni masuliyatun ala islahi mujtamiatihi, kila mtu ni mwenye kuuliza au ni mwenye kubeba jukumu la kutengeneza jamii yake. Leo serikali, viongozi wanalalamika au wanatupa habari kwa mujibu wa mmomonyoko wa maadili.
Kwa ukubwa wake, nadhani wote twafahamu na tunajua jamii yetu imekuwa inaondoka katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu anautaka na katika mfumo ambao viongozi na jamii yetu inairidhia, inaondoka katika huo mfumo kwa mazingira ya kuacha kila mtu jukumu lake ya kusema yale mabaya na kuamrisha mema. Hilo ndio jukumu la kila mmoja wetu. Akiliacha hili, ndio leo tunafikia watu wengine wanakuwa mashoga, wengine wanakuwa mafanizi, wengine wanakuwa kadha na kadha na kadha, wengine wanakuwa mazingira kila ambayo mnayojua machafu, tuliyatengeneza sisi au tuliyetengeneza jamii sisi, tuliyaachia sisi. Tuliona huyo mtoto wa fulani, sisi hatuhusu. Tuliona huyo kazi ya fulani, sisi haituhusu. Ndiyo maana tumefikia hapa tulipofikia, kwa kuacha majukumu yetu, kwa kuacha masuhulia yetu katika kuitengeneza jamii zetu. Kila mmoja wetu ana jukumu, ana umuhimu wa kupupia kuitengeneza jamii yake kwa mali yake, kwa maneno yake, kwa vitendo vyake. Hiyo ndiyo njia ambayo tutaweza kupunguza mazingira yanayotuzunguka au mmomonyoko wa maadili. Tutaupunguza kwa mujibu sisi tukibeba jukumu letu na tukalikubali tumelibeba, ndiyo tutaweza kupunguza huu mmomonyoko wa maadili. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema. Yani aunu inakuja mtu pale ambapo au msaada unakuja katika masuala ya kheri. Huwezi Muislamu ukasaidia watu kumomonyoka maadili, watu kuharibu heshima zao. Muislamu hakuamrishwa hivyo. Muislamu kaambiwa apupie, afanye kila njia, afikirie jamii yake atafanya nini, ataisaidia vipi, vipi ataiondosha katika mazingira magumu ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Ataiondoshaje? Kwa kubeba majukumu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika kutengeneza jamii zenu kwa mambo ya kheri na kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Msifanye kwa ajili ya kutaka cheo, fanyeni kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye ndio atakayekuja kutulipa. Allah yeye ndio anaona jitihada zako. Usifanye kwa sababu eti mtu fulani anioni au nipate kitu fulani. La, fanya kwa kumwogopa Allah, fanya kwa kutaka toa ya Allah. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani, wala msifanye msisaidiane katika mazingira ya kumwasi Mwenyezi Mungu, katika kuendeleza makosa na kuwa mbali na toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu tunatakiwa au Mwenyezi Mungu ametuelekeza tusaidiane katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuyafanye, tena katika wema, na ametuamrisha tuyakwepe yale mabaya. Tusaidiane kuyakwepa, sio kuyafuata. Hivyo basi Allah alisema au alishasema katika kitabu chake, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msizichafue hii dunia kwa mambo machafu na maovu. Kwa nini? Baada islahiha, baada ya kuwa mshapewa miongozo, mifumo ya kuishi vizuri, msiache. Kwa kuiacha hiyo ndiyo mtaishi katika mazingira ambayo mtairudisha sasa dunia au ulimwengu katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu alishayatoa. Alishamleta mtume kuja kutufundisha sisi nuru na uongofu. Sisi tuna nuru au tuna taa ya kumulikia sehemu iliyokuwa na giza. Leo tumeacha taa, tumekuwa tunaangalia kwa macho yetu sisi na kwa akili zetu. Tumeacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu, tumeacha maelekezo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana tumefikia hapa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msichafue ardhi kwa kufanya maasi mbalimbali, kwa kuichafua na namna mbalimbali ya madhambi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshaisafisha. Siku zote kwenye maasi na maangamivu Mtoto wako tu. Jamii itakuwa mzuri kwa kuwa sisi tunachunga haki, kwa kuwa sisi tunaliangalia ovu, hatuangalii tunaye karibu gani mtu huyu, tunamwangalia huyu kafanya kweli ovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielekeza katika kutekeleza haki, hata kama itakuwa, alisema hata kama mwanawe ameiba, basi Muhammad atakata kwa mkono wake mkono wa binti yake. Kwa nini? Ametoka katika taa ya Allah. Huyu amekosea, kwa hiyo atakayekosea lazima apate hukumu yake au apate stahiki yake, hususan wanapokuja watu ambao wanaweza kulihami lile. Leo tuko tayari kuhami maasi kuliko kuhami ile birra ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, ile ule wema au katika yale mazingira. Na tukisema birru tunakusudia yale kila ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na ameamrisha kupitia kitabu chake na mtume wake na wanazuoni wetu. Huo ndio wema. Kila Mwenyezi Mungu analizia, hiyo ndio wema. Kwa hiyo watu wako tayari watoke katika maamrisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, waishi kwa matamanio yao, waishi kwa mapenzi yao, wasiishi kwa mapenzi ya Allah. Ndiyo sababu ya kumomonyoka maadili katika jamii zetu, ndiyo sababu ya kuharibika maadili katika familia zetu. Hizi ndio sababu ya kukosekana heshima katika dini yetu, ndiyo sababu ya kukosekana heshima katika uongozi wetu. Haya ndiyo ulimwengu sasa unashughulishwa na haya. Watu wako tayari kutengeneza vitu ambavyo vitawadhuru watu kwa namna moja ama nyingine, ili wajipatie tu kipato. Tumesahau wataawanu ala albirri wattaqwa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msiichafue ardhi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameitakasa, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameisafisha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuleteni nuru muongozeke nayo. Watu tumeacha ule uongofu, tunaishi tunavyotaka. Ndiyo maana tumefika hapa tunapofika. Kila mmoja wetu ni shahidi. Wako wanamume wamegeuka kuwa wanawake, wako wanawake wanajifanya wanamume, kiasi ambacho umati uliopita kitu hicho walichokifanya ilipelekea waangamizwe mpaka ardhi ibiduliwe chini chini juu kwa mazingira wanayofanya. Vipi mimi na wewe nitanusurika wakati Mwenyezi Mungu amekupa jukumu, wewe ndiyo uwe mstari wa mbele wa kutetea hayo? Mwenyezi Mungu anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, Waislamu wenye sifa ya imani ya kweli, Waislamu waumini wenye sifa ya imani, wenye sifa ya imani. Nikizungumzia muumini, inawezekana ana sifa ya Uislamu lakini umezidi. Tunazungumziwa sisi waumini hapa, tuko tayari tulivyosikia sauti ya Mwenyezi Mungu ananadiwa kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, mfateni, fateni uongofu, tuko tayari, tumefika hapa, ndio tumenadiwa. Mwenyezi Mungu anatuambia walmu'minuna, nyinyi waumini mliokuwa tayari kunitii mimi Allah na waumini wa kike, au baadhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ndio ansaru ba'd, ndio wanusuruji wa wengine. Waislamu hawa ndio wanawanusuru Waislamu wengine. Wanawanusuru vipi? Fi dini, wanawanusuru katika dini yao. Dini, nikizungumzia dini ni jambo pana, na kusudia katika menendo yao ya kiibada, menendo yao ya kimaisha yeye kama yeye, menendo yake ya kimaisha yeye na Mwenyezi Mungu, mwenendo wake wa kimaisha yeye na jamii inayomzunguka. Ikiwa leo atamwacha kwa sababu yule mtoto wa fulani, mwache aende, akumbuke huyu mtoto anayemwacha aende ndio anacheza na mwanao au ndio anacheza na mwanawe. Huyu anamwachia kwamba nimwache avute bangi, si basi mimi alikomoi. Ndio baadaye ndio rafiki wa mwanao, baadaye atakuja mwanao, bwana jaribu kidogo. Watu wote tumeharibika, au watu wote tuliingia katika maasi kupitia marafiki zetu. Mtume alisema mwanadamu anazaliwa akiwa na sifa kamili ya Uislamu. Yaani kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya dini kamili kwamba huyu ni Muislamu.
Maana watu hawamtoi kutoka katika Uislamu, lazima wambatize, wamfanyie vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu hajamuumbia. Kwa hiyo dini ya Uislamu ni maumbile, ili tumtoe haya, ili akasema kwamba ili yatoke haya, wazazi wake wawili ndio watakaomtoa katika msimamo huu wa Uislamu, ndio watakaomtoa katika maumbile haya ya dini. Kwa nini? Wao ndio watamuingiza katika wanasara, yeye ndio wao wazazi wawili ndio watakaomuingiza katika kuabudia moto na yani kumwabudia asiyekuwa Mungu. Kimaumbile tu tumeumbwa kumwabudia Mwenyezi Mungu. Kwa nini niseme hii hadithi? Mtume aliweka hivi, huku kuingia mtoto kwenye dini isiyokuwa ya Uislamu aliyakuwa amezaliwa kwenye Uislamu kulipatikana kwa kukaa nao wale wazazi. Kwa hiyo unapomwacha mwanao au mtoto wa jirani yako, mwache aende, ukumbuke kwamba mtoto huyo huyo wa jirani yako ndiyo rafiki wa mwanao. Lazima kwa kukaa naye atamvuta katika tabia chafu. Siku zote mambo machafu yanavutia kwenye mtazamo. Hata Mungu alisema, Mtume alielekeza kwamba dini imezungushiwa au pepo imezungushiwa mambo ambayo unayachukia. Ukiyatizama, kuamka alfajiri kwenda msikitini lazima uchukie. Nimechoka kadha, utaanza kuhisi hivi na vile. Lakini kuamka vizuri, kuamka alfajiri katika kwenda katika mazingira yako ambayo labda utapata kipato au utapata kitu ambacho wewe kinakufurahisha katika nafsi yako, ni rahisi kushinda ukienda kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutekeleza jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka kulitekeleza, kana kwamba mtazamo wake kiakili kawaida, unapoteza muda. Unakuja kuswali, unaambiwa unalipwa, unaiona malipo yako uyaoni. Lakini nikienda mimi starehe fulani, lazima nitaona starehe yake, nitapumzika, nitafanya hivi, wanasema nitaenjoy. Humu enjoy hapo, umekuja kumtii Allah. Allah lazima akupe tabu na mitihani. Kumbuka tuliumbwa sisi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuja kumtii na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili nikupe mtihani lazima nikuwekee uzito, na ili nikupe thawabu nyingi lazima nikupe mtihani kiasi ambacho kwenye mtihani wako watakaopata 0, watakaopata 2, watakaopata 100. Ndiyo maana ya mtihani. Mwenyezi Mungu alitupa maisha haya kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo na pepo yake kayawekea mambo ambayo yanakuwa kimtazamo ni mtihani kuyafanya, ila maasi kayawekea yaani vipambo vizuri kiasi ambacho mtu anavutiwa. Kwa hiyo jamii zetu zitanyoka tukiwa sisi tutakuwa tayari, tutakuwa tuko tayari. Tusimwachie kwamba mtoto wa nani, tuseme sisi ni jukumu letu kuliondosha hili baya, sisi ni jukumu letu kuliamrisha hili zuri. Sio jukumu la ustazi wala shekhe. Kila Muislamu anayezunguka eneo hilo au kila eneo linazunguka asi hilo, ni jukumu lako kulikemea, ni jukumu lako kuamrisha wema ambao hapo haufanyiki na kuwakumbusha. Hilo ndio jukumu la kila mmoja wetu, na kwa kufanya majukumu hayo ndiyo tutaishi katika jamii ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na mtume wake, na ndiyo tutapata jamii ambayo inaweza ikaja kuishi katika mazingira ambayo sisi wenyewe tunavutiwa nayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallah. Na wasieni na wakumbusheni usia wangu, tushikamane na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wallahi, mada Ni ndefu na kwa uchache wa upeo na fikira zangu, muda umeenda na mada ni ndefu. Almuhimu tutosheke na Mwenyezi Mungu ambacho kanijalia nikifikishe kwenu nyinyi, ila niwakumbushe hadithi ya mwisho kama ushahidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisani fa in lam yastati fabilqalbihi, yule ambaye atakayeona jambo baya miongoni mwenu, yule ambaye atakayeona munkari mbele yenu, mbele yake, miongoni mwenu nyinyi akauona munkari, basi aukemee kwa ulimi wake, auondoshe kwa mkono wake, akafata ukemee kwa mkono wake, kwa ulimi wake, au achukie katika moyo wake. Wanazuoni wengine ikiwepo Imamu Nawawi akasema jambo la kuchukia ndio linaanza kabla ya kuondosha kwa mkono au wa kukemea kwa ulimi wako au kwa kinywa chako. Kwa nini huwezi leo ukauondosha munkari kwa mkono wako, kitu ambacho hujakichukia? Jambo baya ukaliona umelifurahikia, huwezi ukaliondosha, bali ulichukie, la Allah anaasiwa katika hili, ndio utakuwa tayari sasa kuliondosha. Sio mada yetu kujua kwamba hiki kinatangulia hiki kinaenda. Almuhimu, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye atakayeona munkari mbele yake, na munkari ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu alipendi, amelikemea, hiyo ndio unaitwa munkari. Kwa hiyo kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu alipendi, hapa ataasiwa Allah na mtume wake. Ni wajibu wako wewe kama miongoni mwa jamii ulikemee, ili utengeneze jamii yako, ili mnusuru mke wako, ili mnusuru mwanao, ili kemea baya, maana yake uamrishe mema. Wana fiqh walisema ma haruma akhdhuhu haruma i'ta'uhu. Wana kaida yao watu wa sheria wanasema kile ambacho ni haramu kukichukua basi pia ni haramu kukitoa. Ukisema jambo hili ni haramu, tukisema nguruwe haramu tunamaanisha kumchukua, kumfuga, kufanya mimi sili ila namnunulia rafiki yangu, hiko hakuna. Kile ambacho kimekuwa haramu kukichukua basi ni haramu pia kukitoa. Nadhani hayo maneno yanafahamika, sitaki sana ufafanuzi, hali ya kuwa mnaweza mkarudi katika vitabu vya sheria mtaiona hiyo kaida inayosema ma haruma akhidhuhu haruma i'ta'uhu, kile ambacho kimekuwa haramu kukichukua basi pia ni haramu kukichukua. Kwa hiyo man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye atakayeona jambo baya aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama hawezi, fa bilisanihi, kama hawezi aondoshe kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, na kama hawezi, fa bilqalbihi, basi aondoshe kwa moyo wake, alichukie katika moyo wake, lisiwe linaendelevu, yani kiasi ambacho kwako linapendeza, hilo alipo. Wallahi Sheikh, aya ni nyingi au ushahidi wa hilo ni mengi sana. Aya zipo nyingi sana, hadithi zipo nyingi sana. Unaweza ukasema man lam yahtamu bi amri almu'min, yule ambaye hajakuwa au bi amri almuslimin, yule ambaye hajakupia mambo ya Waislamu, falaisa minhu, huyo si miongoni mwa Waislamu. Ni kauli ya Mtume au kama qala, inawezekana mimi kwa nikatanguliza neno nikatoa kasome kama Mwenyezi Mungu au Mtume vile alivyoelekeza au ilivyokuja hiyo nafsi ya hadithi, lakini ipo katika sura ambayo mimi nimekukumbusha. Yule ambaye hajakupia mambo ambayo ya Waislamu yanayowazunguka jamii yake, basi huyo sio miongoni mwao. Siku zote akiwa mtu mambo yake ya mpira au na nini huwa anayakupia. Wanasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye atakayejifananisha na watu fulani basi huyo miongoni mwao. Kwa hiyo na Mtume anatuelekeza yule ambaye hakuona kwamba sio jukumu lake, si jukumu lake kutengeneza jamii, huyu sio miongoni mwa hao Waislamu ambao mimi Unaoletea Uislamu ambao Mtume kauleta, unataka wewe ukiliona baya ulione ni jukumu lako kabla mwingine hajaliona. Wewe ndio wa kwanza. Wanasema, nakumbuka kauli ya miongoni mwa Sheikh Uwais wa Kenya, alisema ukiuona moto hata kama unawaka ghorofa zima, usipite tu hivi hivi, teka hata teko moja la mkono wako la mchanga kamwagie, utakuwa ni sehemu ya msaada kuondosha lile baya, hata kama hujauzima, lakini ulikuwa ni sehemu kwa kuondosha ile, sio umepita moja kwa moja. Kwa hiyo na Waislamu tukiona mabaya ni jukumu la kwetu sisi, sio tukangoje wahadhiri wa nchi zingine huko, au tukiona kwamba kitu fulani kimeharibika, sisi ndio wa kwanza kukirekebisha kabla mwingine. Mimi na wewe ndio tuna jukumu leo la kujenga familia zetu ziishi ambavyo Mwenyezi Mungu ameelekeza, ziishi Mwenyezi Mungu anavyopenda, ziishi katika maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi zote kwa maelekezo hayo tuko tayari kuvutiwa nao, au jamii yetu utaipenda na utanusurika siku zote. Akinusurika jirani yako utanusurika na wewe. Kwa hiyo na Muislamu wa kweli ni yule ambaye atakaliona, yani anayependa nafsi yake kile anapendelea nafsi yake kile ambacho anayekipenda ndugu yake, yani yuko tayari ndugu yake apate kheri, sio kwamba akumbatie yeye tu, na vile vile shari yuko tayari amuondoshee shari ndugu yake. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ارض عن أربعة الكرام، خصوصا منهم أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. فاستغفروا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر. واتقوا الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. عباد الله، وأقم الصلاة.